For the public consumption. Gene Man is here.
Mwezi Agasti tarehe 29, rapper Jay Z alifungua ukurasa wake wa Instagram na kutangaza ujio wa filamu yake mpya itwayo The Book of Clarence, ambayo ilielezwa kuwa filamu hii itatoka mwakani, huku rapper huyo akihusu kama mtayarishaji. Baada ya hapo akaufuta ukurasa huo. Licha ya kuelezwa kuwa atahusu kama mtayarishaji, mwandishi na mwongozaji wa filamu hii na James Samuel, ambaye yeye na Jay Z ndio waliohusika kwenye utayarishwaji wa filamu ya The Harder They Fall ya mwaka 2021. Siku ya leo imetoka official trailer ya filamu hii ya The Book of Clarence ambayo ipo chini ya Legendary Entertainment, huku ikiwekwa wazi kuwa filamu hii itatoka rasmi theater mwaka 2024 tarehe 12 mwezi Januari. Trailer hii imeambatana na soundtrack album, yani nyimbo zitakazojumuishwa katika filamu husika, wasanii shiriki, ambapo kutokea Afrika Yemi Alade na Adenkule Gold wameshiriki kwenye albamu hii na wamejumuika na mastaa wengine wakubwa kimuziki kama Jay Z mwenyewe, Kid Cudi, Jorja Smith, Lil Wayne, Buju Banton na wengine. Tayari wimbo wa kwanza kwenye soundtrack album hii umetoka pamoja na trailer uitwao Hallelujah Heaven, single ambayo yupo Lil Wayne na Buju Banton. Kwa Yemi Alade na Adenkule Gold kuhusika kama wasanii shiriki kwenye soundtrack album hii ni mwendelezo wa wasanii kutokea Afrika kupata nafasi kwenye filamu kubwa ulimwenguni baada ya Coming to America 2, Black Panther na sasa ni The Book of Clarence.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.